Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra. Katika kipindi hiki cha Muharram tunaona kwamba watu katika nchi mbalimbali wanaomboleza hichi kifo cha Imam Hussein alayhi salam. Kwa Tanzania sijaona, Tanzania bado watu wanajipiga tu vifua na vinginevyo, lakini katika nchi nyingine za kimataifa huko watu wanajikata kabisa na wengine kujichanja. Hii ina maana gani?
Tatbiri inaitwa ile leo. Ile wanazuoni wengi wasema ni haramu,
Wakishiawa
wakishia hususan wa ulimwengu wa sasa. Kwanza. Pili, yale ni mambo yameingizwa miaka 200 300 tu, yameingizwa kwa juu, na ni mambo ambayo yanachafua sura ya madhhab na kuletea kejeli kwa madhhab.
ndio,
Na juzi kuntoka tena nyingine za kujipaka udongo, sijui kama umeziona. Wanalala, wanajipaka, wanaogelea kwenye udongo na nini, sijui inaitwa jina gani na mtolewa jina lake jipya.
lakini hii katika kuchafua madhhabu.
Hizi ni zitu ambazo kwamba hazikubaliki. Katika kila madhhab kuna watu wanaofanya mambo kinyume na yale madhhab. Usitubandike sote.
Ndio,
Wewe ushaona zefe za Tanga?
nimeziona
Ushaona wanawake na wanaume wanavyofanya?
wanachanganyikana mara nyingine pamoja,
Na kinachochezwa ni nini pale?
ni kama aina ya ngoma.
Si ngoma. Ni michezo mingine hata haieleweki shekh. Lakini sasa sisi tutukane usuni wote kwa sababu watu fulani tu wamfanya mambo yasiyoeleweka.
Hapana, si sawa,
Mashekhe wakubalia mambo yale?
bila shaka hapana,
Washasema?